Na leo hapa yani tunataka kuelimisha vijana pale nyumbani. If you're at home na jamaa uko na tabia mbaya za kuibia watu, leo lazima tukuelimishe. Lakini kabla tuendelee, niko na bonge moja la jamaa hapa. Ogon, habari gani?
Nasty Bull.
Twende kwenye microphone ueleze watu nyumbani pale, what is your name, my friend?
Thanks, thanks. Nasty Bull ako straight up ama pia naotakiwa straight up. Niko na Ktrix na Mr. T ama ni ndoto pia.
Yeah.
Ndoto za mahasla pia ni big manzee.
Yeah. No, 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 manipe.
Yeah.
Yeah man, so tueleze baba, ni kipi kilichokuleta hapa Straight Up leo?
Well, ni hiyo ngoma ndoto hizi ni ndoto za mahasla.
Naam.
So najua pia mahasla pia dream big every day.
Yeah.
Leo anaota kidrive gari bigi bigi, kesho ana magorofa, kesho kutwa pia dem tu.
Walai. Na hizi ndoto ni mbaya ama ni ndoto nzuri?
Ni poa, zinakutia mamoral kila siku, zinakutia exactly.
Zinakutia motisha. Lakini sasa hii nyimbo yako pia ina go in line na kile tunaongea leo, kwa sababu hizi ndoto, hao vijana wengi wenye unapata wakiingia kwenye hizi masystem za kudedisha wasee, kusnatchia wasee, I think hizo pia ni ndoto zao, but mi naona kama ni the wrong way ya kuexpress hizo ndoto zao na it's the wrong way to kufikia hizo ndoto.
Yeah. Kweli kweli.
So kama wewe kama msanii ungependa kuwaeleza nini vijana wetu pale nyumbani?
Well, pia mi na feel tu hivyo. Nilisikia msee ametaja hakuna vile unaweza clear form 4 umeingia straight kwa udingo. Hii ni kitu ulianza utotoni, la sivyo pia unataka kulive big vile unaona mabeste wako wenye una hang out nao so unataka kutajirika haraka yani, unajua.
Kweli. Wakili big. So unaweza sema
But mi ningeulizwa, oh, we Mr. T na Ktrix, ningetaka nyinyi mniambie ni lini mna show next au vijana wajitokeze waje wakifika pale, yani mi niko among wale watu ku frontline kutaka kusaidia, nao wakubali pia kuachilia fare.
waje. Tusaidie hao vijana. Waachilie hizo mavitu. Unajua si fiti.
Unajua mi naweza kuwa willing kwenda mpaka mahali na niko willing, me myself niko willing kusaidia pia kuset up biashara.
Kweli? Naam.
Yeah.
Naam. Unajua hiyo ni initiative na I think pia itatoka kutoka kwetu, cause nimeona pale kwenye Facebook kuna watu wengi wanasema kwamba shida inatokea kutoka kwa the way they brought up wazazi. So inaweza kuwa pia ni wazazi wameleta hiyo shida yote ya nini, crime.
Well, hiyo na tend kudifa naye hiyo sio nika inaweza kuukweli. Mi na feel maisha ni venye ujichagulia, because ukishafika 18 life ni venye unataka iende.
Unataka iende hivi.
Exactly. Yeah.
So hiyo ndo noma. Ai, ai, ai. Anyway, baba, kabla ngoja mwanzo to move away from mambo ya teenage crime. Nasikia kuna projects kadhaa unashughulikia hapa kule. So tueleze mwanzo kama msanii wewe mwenyewe, kama background yako, umefanya ngoma ngapi, umefanya na nani na wapi, unapata hapa kule.
Kweli.
And at least kama mtu ako pale nyumbani anakupata, anakujua.
Okay. So far naweza sema nimefanya ngoma tatu. Kuna Vipi Binti ile nilifanya na Wiwi back in 2010, na nikafanya Nikikupata featuring Shamir 2011, Bombshell, bado Calif Records, na saa hii pia ndo nikafanya Ndoto Hizi at Main Switch.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam. Na kuna project zingine nimesikia kuna tune labda unataka kushughulika na Mr. Iyanya ama ni fununu hapa kule.
Oh, wacha niseme tulipatana na Iyanya na tukapatana na manager wake, na najua pia producer wake akikam kuna kitu na wakia on. That's sometime next week, next week but one.
Mashughuli.
Mungu akisaidia.
Naam. Na watu wakitaka kupata ngoma zako, how can they get your music and how can they link up with you labda kwenye social media?
Wanaweza kanipata Facebook, wanaweza nipata kwa Nasty Bull.
Naam.
Twitter wanaweza kanipata kwa Nasty Bull Kenya, na Instagram wanaweza kanipata pia kwa Nasty Bull Kenya.
Naam. Na sasa hii basi nataka uintroduce tune yako.
Yeah.
Mr. T, tuko tayari na ile tune?
Tune yake?
Tuko tayari. Haya basi tunaomba basi ili kamera ndio ile, ujiintroduce, wapatie ngoma ama vipi?
Yes.
Kweli. Ndoto hizi zanipea morali ya kuona kesho kama maisha ngumu, we jipe moral kaiko sawa basi bambe. Nasty Bull hapa straight up, nimetulia na Ktrix na Mr. T.
Noma.
Yeah.
Yeah. Ndio hiyo tune. Oh God. Siko sawa hiyo? Na kama unatupata pale nyumbani, you can also get us on social media. Remember on Twitter at Straight Up Live with a double S. Alafu kwenye Facebook Straight Up Live with a hyphen between the 8 and the U. Mimi ni Ktrix the Entertainer kwenye Facebook, kwenye Twitter ni Ktrix. Unaweza nipata na remember the topic we're talking about today is teenage gangs, yani mazee, how can we help All our young guys, yani wenye wako kwenye hii maisha, na sio poa jamaa, kama uko pale nyumbani sikiza, I hope you have been listening. But right about now I want to talk to watu wengine hapa, yani wako na manywele kaa zangu, but it's all good. Yaani jamaa,
Ila.
Poa sana man, semaje?
mambo mimi nitawagotea jamaa,
Fresh man.
Fresh man.
Yeah, mko salama?
Jia nywele ama?
Yeah.
Ah, salamu tu yani, unajua sijui mmetoka wapi, lakini ni sawa.
Eh bana.
Mko salama?
Eh, tuko fresh sana.
Sawa.
Poa mzee.
Sasa nataka Wakenya unajua wanaona.
Kweli?
Kenyans are watching. So I want Kenyans first to know who you are. So maybe you can start by introducing yourself kutoka hapa tukienda hivyo. Ama vipi?
Okay, so it's cool.
Yeah.
Yeah.
Mimi sasa naitwa Ken Chez Muya, hii ndio jina ya usanii. Lakini Ken Chez Muya ya usanii.
Kenches. Okay.
Lakini sasa jina tuseme jina ya ID, Kenneth Muya.
Yeah, kijana. Aha.
Mkhwana, Mkhwana is a French word. Like Mkhwana from Western. Yeah.
Haya basi tukielekea pale kwenye ndugu yetu Wachira.
Mimi naitwa Wachira, Wachira Gatama.
Aya, bro wangu pia anaitwa Wachira, small brother.
Ah, kwa msanii.
Wachira? Aha. Kaka brother.
Yeah, mimi naitwa Mordecai.
Mordecai.
Yela Mordecai.
Kama ule msee wa nini wa Bible.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Huyo boys ndio huyo.
Huyo Bible huyo.
Haya, sasa nataka mwanzo, who are you guys? Yani like is it a group vile mmesimama hapa ama vile mmekaa?
So we are band, we call Heart the Band, H_ART the
Okay.
Yeah, the band.
band.
Sasa mnasikia sasa Wakenya, waeleze.
Yeah, we are Heart the Band, H_ART the band.
Yeah.
Maybe underscore ajui.
Okay, underscore.
Underscore ni kale ka stuff.
Underscore ni nini? Ukiandika E, unatoa F.
Yeah.
Hiyo itabaki ndio underscore.
So anyway, jamaa, unajua muziki wenu mazee, I think umekubalika, watu wame receive muziki fiti, sivyo? Na tukapenda yani before hata mfanye anything, first of all waeleze first, how did you guys start? Mlianzaje? How did you guys start out?
Manze tulianza acting kwanza.
Walai.
Unajua
Aha.
Yeah, sio time actors hapa.
Ase wale walikuwa ma actors. Sasa kulikuwa na play fulani tulikuwa tunadu.
Okay.
Walikam nikawa audition.
Aha.
Unacheki?
Wewe sasa ndio ulikuwa boss yao.
Manze jo, unacheki
See this on the
Naoma.
jo.
national television.
Manze jo alikulama. Manze saa kwa hiyo play saa ilikuwa ina involve poetry ndani.
Aha. Okay.
Hakukuwa na soundtracks ilikuwa hii guitar na poetry ndani alafu mziki sasa.
Okay.
Sasa kila kitu yani kutoka hapo sasa after hiyo play tukaendelea tu kujam jam nini nini. Then grow kutoka hapo Heart the Band was formed.
Ikakuwa sasa ni kitu bigi.
Yeah, kitu serious, huh?
Yeah, man. So kabla hata yani nataka sasa mchezee mziki kidogo, alafu tukirudi mtueleze mambo ya social media, mziki wenu tunaweza pata wapi? Ama mnataka tufanye mziki mwanzo? Ama what's the plan? Unajua nyinyi ndio wakubwa bwana, nyinyi ndio wakubwa wangu leo.
Hamna noma.
Hamna noma. Ah, basi wagusishe mwanzo wasikize uzito ama vipi?
Tuko free. Free soul.
Eh? Ah, kweli?
Yeah.
Yeah.
So we are Heart the Band, H_ART the band, and yeah.
Yeah. Mm-mm. Yeah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
So this one is to all the straight up lovers.
Oh, oh, oh.
Mapenzi ndani ya nyumba.
Oh, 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 oh.
Mshike kwa mikono, mwangalie ndani ya macho na umwambie,
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro bobobo ndakuyanza nikikutazama
nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha goro,
kipenzi cha ngoro bobobo ndakuyanza.
ndahuyanza,
Sikiza, huenda leo tuko chini
twatembea matopeni, usiwasikize matapeli,
tapeli, kesho tuna gari, ninasaka mali,
minasaka mali, twende zetu mashambani, nikalipe mahari,
tuishi kwa amani jiji.
nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha goro, oh, oh, ndahuyanza,
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro bobobo ndakuyanza.
moyo wayoyoma, kipenzi cha goro.
Kweli toto si toto na roho la mtoto, nipe busu masiti.
Hart the Band, H_ART the Band. Thank you very much.
Jamaa, noma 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 noma.
Ama tuendelee tumalize.
Ah, ngoja, subiri, subiri.
Okay, fine.
Take your time, take your time, take your time.
I need a feeling, unajua?
Sasa ngoja, sasa vile mshaweka uzito, nataka mwakumbushe zile social media. Unapata? Mwakumbushe social media na penye wanaweza pata ngoma zenu.
Ah, fresh.
Cool.
Aha. Kamera ziko kibao, chagua yenye itakufurahisha.
Kamera ni kibao hapa na Nikuchagua niende nayo ama
Brata, hapa ni selection, so yeah.
Sure.
nikuchagua tu nitumie?
Aha.
So we are on Facebook. You can find us on Facebook at Hart the Band, H_ART the Band.
Yeah, T the band.
On Twitter, same same H_ART the Band, lakini jina moja.
Naam.
Alafu pale Instagram same na Twitter, H_ART the Band.
Naam.
YouTube Hart the Band bila underscore.
Naam.
Alafu pia unaweza pata ngoma yetu kwa mdundo.com, www.mdundo.com.
Naam.
Yeah, plus the
Aha.
Unaweza pia enda YouTube upate, you can watch our new video.
new, yeah,
Iko pale.
Uliza Kiatu iko pale
kopale.
Na kabla hata watu waende YouTube, unajua bwana, sisi ndio YouTube sasa.
YouTube pale.
Unapata?
Sisi ndio YouTube. Sasa wewe ndio YouTube sasa wewe.
Sasa mwanzo wacha tucheze mwanzo tune yenu, sivyo?
Aha.
Watu waone video watambue mwanzo, sivyo?
Ah, kweli. Kweli. Kweli.
Kweli.
Nataka huyu ndo hajaongea sana.
Mimi ndio sijaongea sana, okay.
Kaka, introduce ile video pale ama vipi? Naam.
Okay, fine. Sasa next on. So unajua wacha, okay.
Compose, no, ngoja, ngoja.
Yeah, composition, okay, sasa
Okay.
Haya, twende.
fine, unajua sasa.
Transition na chia
Sasa, you know, ladies and gentlemen, mmekaa pale nyumbani.
Ndio.
Hii ndio the new hottest video in town.
Aha.
Sitaki kuichocha sana. I think mtajionea sana.
Mwanaume ni kifua.
Ah, mimi sina bado.
Mr. T, tupatie tune, tupatie tune.
Niko.
Tuanze hapa.
Tuanze hapa.
Usichanganyikiwe.
Mimi mwenyewe nimelelewa mtaani.
Naam.
So hawa watu nimekuwa nikistay nao, unajua? Nikawa tu ni maboy tu wa kawaida, ni vile tu yani they want, wanataka pesa ya haraka, unajua?
Naam.
But mimi naweza eleza hivi, vitu za haraka zikuangi poa.
Kweli.
Pesa yenye umewasolia umeitumia sana, yani umeiasolia, hata ukikula haunanga shida nayo.
Ni yako yani umeitafuta.
But ile tu ya haraka ya dakika 2, my friend, hata wewe unajua tu utapata, utatumia kwa vitu haraka haraka, utajijenga.
Kweli.
So maboys yani
Wa take time, wa hold.
take time tu yani. Si lazima do, yani do you come tu. Kama ni lazima uishi na do yani kwa hii maisha, vitu zingine unaweza avoid tu.
Kweli.
But life ni kuishi na utu. Yeah.
Kaka Braz, tueleze.
Mimi ningesema hata mimi tumelelewa ghetto si wote, na you know the thing is ukiwa uko ghetto you want a way out of the ghetto.
Same place, man. Naam, naam.
Na watu wengine wanaona ni kama hizi njia zingine ni hard sana.
Ni hard sana kufikia pale.
Naam.
Lakini the thing is if you put your mind to kitu unataka kudo, utadu. Juu hata wase wenye wanaiba ukiangalia zile style wanaiba nazo, unaona yenyewe mjamaa alifikiria sana ndio aweze kutoa hiyo simu kwa mfuko. What if hiyo akili anaweza ipeleka tu pahali tu,
Ali hustle.
Place ingine
Nakupata?
place tu constructive. Juu wenyewe ghetto kuna talanta mob na kuna wase wengi wanaweza make it. They just need to wa cool down, wajiwaze, alafu wadu kitu wanataka kudo.
Naam, naam, naam. Na Mr. Mordecai, ama ulikuwa unaitwaje?
Mimi nasema tu kitu moja yani, Mordecai.
The chai.
Yeah, mimi nasema tu yani kuwa mdifferent.
Kweli?
Unajua, kuwa tu wewe. As in nakuwaga tu na swali moja. Kama unaona kila mtu anaenda hivi, what if wewe uende hivi?
Nita happen.
Unajua ni ita happen yani. Kuwa mse kutaka kujua nini inaweza happen yani, kuwa mdifferent na kuwa mtrue na kuwa mreal kwa yourself kwanza,
Kweli.
Kweli.
alafu sasa kwa wasee wengine yani, na kila kitu ita go through.
Na unajua jamaa, hizi ni vitu huwa zina happen na me I think the first thing yani tusifiche, let's not sweep it under the carpet.
bana. Yeah. Zikuwa ni vitu happen.
Unapata hizi ni vitu tunaishi nazo mazee, tumechekiwa sema mabeste wanadedishwa.
Kweli, wanaangushwa.
So jamaa, kama uko pale nyumbani, please jamaa, kama wewe ni kijana, najua ni ngumu mazee, it's really hard to get out of that life.
Manze jo.
Yani mazee uanze kuhustle, but it's the only way because utadedi tu mazee.
Yeah.
Kweli man.
It's very simple.
Ndio risasi
Ama vipi?
Yeah, kweli.
inanga story ati wewe inakujua, zi kuangusha tu jo.
Haina. So jamaa, I think tunataka tumalizie show.
Kweli.
Si mnaweza tumalizia na cartoon?
Katuni kidogo.
Kachini ya maji tu, lakini ngoja kabla.
Aha.
Ilikuwa ready.
Kumbuka kamera yangu ni gani? Ndio ile. Kumbuka hii show imekuwa Straight Up Live. Mimi ni Ktrix natoka Spin Cycle. Kumbuka unaweza download application yetu ya simu inaitwa Spin Cycle kutoka kwenye App Store. Utaipata pale and you can download all our mixes, yani mziki wangu, mziki wa DJ Mr. T, mziki wa ma DJ wetu utazipata pale. So just get on the App Store, download, alafu kazi kwako. So mpaka next Saturday jamaa. Mimi ni Ktrix, yule ni Mr. T, hawa ni Hart the Band.
Yes.
Sisi tunasema peace.
Peace out.
Story to tell.
So we are at the band H_AT the band, and yeah, cool down your temper.
Story to tell. Story to tell, yeah.
You can watch our new video on YouTube. And yeah.
Whoop, whoop, ah. So, I wake up in the morning,